Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix. Na hii ni sehemu ya 11, lakini kabla hatujaendelea tujikumbushie sehemu ya 10 tulipoishia. Sehemu ya 10 tumeishia Sudi akiwa tayari karudi kwake. Na alipofika nyumbani, alipoingia chumbani kwake, akamkuta Subira pamoja na rafiki yake Minza wakiwa wamelala kitandani kwake. Yaani kitanda alichokuwa analalia yeye pamoja na mkewe Subira. Je, nini kitaendelea? Tuendelee nayo sehemu ya 11. Na huyo unayemwacha hapo kitandani ni nani? Ni rafiki yangu kaka. Haya, ondoka naye haraka. Unamwacha hapo kitandani kwa nini? Ni msichana huyo, lala naye tu kaka. Una wazimu wewe. Mwamshe mtoke chumbani kwangu haraka. Kaka, sio vizuri kumkatisha usingizi. Si alale tu hapo kaka. Sudi anampiga mabao dada yake na kumsukumia nje, kisha anamburuza Minza hadi chini. Toka haraka. Minza anainuka na kumkumbatia Sudi kwa nguvu. Sudi anamsukumia kitandani, anavua mkanda wake na kuanza kumtandika bila huruma. Minza analia kwa uchungu. Nimekoma, nimekoma, niache niondoke kaka. Sudi anamsukumia nje na kufunga milango yake. Na uende kwenu nisikuone hapa. Chuki yupo chumbani kwake analia kwa sauti huku akisema, mimi siliko uchungu wa mabao na kulilia wewe kakaangu, yule mjeza choka kuroga hadi ujielewi. Achana naye yule, moyo shoga yangu Minza, mbona mrembo? Unasema nini wewe? Sudi anasogelea mlango na kufungua. Mlango umefungwa kwa ndani. Na wewe kesho nikiamka hapa nisikuone. Jitu zima miaka 20 na usha unang'ang'ania hapa hadi lini? Umekataa shule ili uvunje ndoa za watu. Unajua ninachokipenda na nisichokipenda na kwenda kumsaka mke wangu. Na wewe mwaka huu siku lazii damu, mshenzi usiyejielewa wewe. Utatia akili mwaka huu. Lazima uondoke hapa, mwehu wewe. Minza anagonga chumba cha Roda. Dada, dada, naomba msaada. Nini? Mbona unanigongea kichupichupi ukiwa kama mwanga? We acha tu dada, yaani nimechezea kichapo nisichokitegemea. Ni siri japo kwa upande wa kanga dadangu. Roda anacheka huku akisema, wewe ulipania upate bwana. Sasa hicho kichapo ndio mume ushapata. Wanaolewa wadogo wangu sio micharuko kama nyie, ni wenye adabu na stara zao. Hivyo unavyofanya wewe kwa wenye msimamo wao wataishia kukucharaza bakora, na wengine ukinisogelea sikuachi wataishia kukuchezea na kukutekeleza na mimba. Usisahau na ukimwi juu. Unachokifanya na huyo rafiki yako Chuki ni uhuni unaotia kichefuchefu. Hata mbwa afanye hivyo. Nyie mmepitiliza. Nisaidie nguo basi nijistiri dada. Hujistiri na nini? Wewe si unanadi biashara? Kaa hivyo hivyo. Labda kukipapazuka Sudi akikuona atakutamani akuoe. Halo. Nihurumie dada. Sina huruma na hayawani mimi. Tenge la shoga yako liko pale kwenye kamba. Anamuonyesha. Kachukua uvae. Jogoo linawika. Unamsikia jogoo huyo? Kumepambazuka. Subiria subiria kidogo jogoo la pili uondoke, maana kaka Sudi akiamka na kukukuta hapo atakuua. Mchezo mnaocheza huo hataki kabisa kusikia. Anampenda mkewe Subira mwenye sifa zote anazostahili kuitwa mke. Mbona hazai? Kuzaa? Kwani wewe una uhakika kama utazaa? Sina muda wa kusikiliza kufuru zako mimi. Kwa heri. Roda anaingia ndani na kufunga mlango. Asubuhi Sudi anaamka, anaingia bafuni kwake, anaoga kisha anavaa na kufunga chumba chake. Anahakikisha anatoa funguo zake za chumbani zote mbili na ya sebuleni moja. Anatoka nje na kumwona mtu amelala amejifunika tenge gubigubi. Anampiga teke. Wewe, we ni nani? Minza anakurupuka na kutimua mbio. Na nisikuone tena hapa changu doa wewe usiyejielewa. Chuki anaamka saa 1 asubuhi. Anaoga na kuvaa kisha anachukua mfuko anaweka mchele wa kutosha. Anaweka mafuta ya kula na viungo vyote. Anatoa nyama frijini anaweka. Kisha anafunga mlango. Anabeba zigo lake na kuondoka hadi kwa shoga yake Minza ambaye anamkuta na mwanaume wake Omari wanakunywa chai. Karibu, umewahi, anasema Omari. Asante shem langu, anajibu Chuki huku akijiunga kunywa chai. Nimekuja na kila kitu shoga, tupike tule kwa raha zetu. Mwenzio anaumwa huyo, humwoni alivyonyongea na mwili umevimba. Chuki anajifanya hajui yaliyomsibu shoga yake. Pole shoga, umepatwa na nini?
Asante vibaka hawa. Jana kama saa 3 usiku tu, yani hata sio usiku sana, nilienda kununua vocha narudi ndo amenivamia. Alinyang'anya vocha 1000 na 1000 ya chenji iliyorudi, maana nilikuwa na 2000 tu. Hawa vibaka hawa, bora tu achomwe moto, maana wamezidi. Basi mimi nitapika, unisaidie tu kumenya viungo hivi, si unaweza? Na vipi dawa kutuliza maumivu umemeza? Hajameza shem, mimi sina kitu. Haina shida, shika hii ukamnunulie. Omari anaenda dukani na mashoga wanacheka. Halafu kakako katili na hamu alivyonitandika, utadhani anaua nyoka vile. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Minza kashachapwa saa 7 kora na Sudi. Je, wataendelea na tabia yao ya kumfukuzia Sudi kakake Chuki? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tiffa katika sehemu ya 12 kujua nini kiliendelea.